Wimbi la maandamano yanayowalenga wahamiaji nchini Afrika Kusini limewalazimu mamia ya raia wa mataifa mbalimbali wakiwemo Wakenya kuondoka nchini humo wakihofia usalama wao. Waandamanaji wanadai kuwa wahamiaji haramu wanachangia ukosefu wa ajira, ongezeko la uhalifu na shinikizo kwa huduma za umma, madai ambayo yamepingwa na wataalamu na makundi ya kutetea haki za binadamu. Serikali ya Kenya imethibitisha kuwa zaidi ya Wakenya 80 tayari wamewasili nyumbani salama, huku zaidi ya watu 200 wakiwa wameomba kusaidiwa kurejea kutoka Afrika Kusini. Wengi wao wamekuwa wakihifadhiwa katika ubalozi mkuu wa Kenya mjini Pretoria wakisubiri mipango ya usafiri kukamilika.
In terms of travel documentation, anybody who did not have their passport or their passport was expired and needed documentation to come at the Kenya High Commission in Pretoria, we've been able to prepare what is called an emergency travel certificate, emergency travel document, to allow people then to travel and come home to Kenya.
Maandamano hayo yameandamana na visa vya uporaji, mashambulizi dhidi ya biashara zinazomilikiwa na wageni na kukamatwa kwa mamia ya watu katika maeneo mbalimbali ya Afrika Kusini. Serikali ya nchi hiyo imeongeza ulinzi na kusisitiza kuwa sheria ndiyo itakayosimamia masuala ya uhamiaji huku ikikemea vitendo vya vurugu. Mataifa kadhaa ya Afrika yakiwemo Kenya, Malawi, Nigeria na Uganda yameanza kuwahamasisha raia wao huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakitoa wito kwa walindwa kwa wahamiaji na kukomeshwa kwa vitendo vya chuki dhidi ya wageni. Licha ya juhudi ya serikali ya Kenya kuwaokoa wananchi wake, hali nchini Afrika Kusini bado unaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Victoria Mnyazi.